Cindy, mbona uko
Wewe koma.
na uingize nguo zake ndani ya nyumba. Huyo ni baba watoto wako. Mimi
Siwezi nijikute mimi Cindy. He.
kwa ataziingiza peke yake. Yaani yeye ndo aje aingize nguo ambazo umetupa mwenyewe. Na mwisho wa mapenzi ya design hii kupigana vita yataisha lini, Cindy?
Nijikute mimi. Siku yenye hata wai cheat on me. You know I love that man because of
Hakuna ambaye asiochiti, Cindy. Hakuna ambaye asiyochiti. Hata wewe kipindi kile, hata kipindi kile pia na wewe sio kuna nani chini ya maji. Hata
Mwambie request.
mwambie request. Unaona ni emoji tu ametumia.
King Master kwa hapa. Fika request.
Yuko wapi? Ngoja. Client kuja hapa. Yuko wapi? Mbona simuoni kwa hii guest? Guest imejazana na watu wengine, sio hata wanafuata nini. Utafikiri hii kikao cha familia kinawahusu. Guys, hichi ni kikao chetu cha familia. Ni kikao, mkutano wa familia, King Master, Master Family na lawyer wao. Nyinyi tokeni kwa guest. Ukimwona mvurute, ukimwona King Master, mimi simuoni. Anatumia akaunti gani? Hayupo. Bado hayuko hapa.
Maybe anani alikuwa kwa tu hapo nje.
King Master, kuja, kuja tuzungumze. Na utoe ya moyoni, usiogope. Kama kuna tatizo useme, usiogope. Tujue. Hana bando. Eh? Maana hivi naandika Cindy no. Kina level 1 kinakuja kumwambia Cindy no. Takataka. Unakuja kumwambia Cindy no wakati wewe mwenyewe umekumbatiwa na mwanaume wako chini ya maji. Cindy analala peke yake, anakumbatia nani pilo peke yake. Nyinyi msituletee hapa. Nitawablock kwa block. Sasa hivi naanza kublock sasa. Cindy amelala na pilo. Wewe umelala na mwanaume wako chini ya maji unamwambia Cindy no. Unajua wewe nyege zikikupanda inakuwa. Cindy mwenyewe amekuja hapa kusema matiti inawasha. Kuja hapa unaandika Cindy no. Leo ni kwa block takataka. Kuja hapa. Kuja hapa. Cindy no, Cindy where? Ukiandika Cindy no taka, na kupeleka Shakahola. Hivi
Ngosena amesema anakuja. Amesema anakuja. Ako njiani.
Rote tampandisha muda si mrefu. Cindy hao nakwambia no, wako chini wamelala, wamekumbatiwa, matiti yameshikiwa na hawana mimba. Wewe tayari umeshaingizwa mimba na hapo umelala umejikunyata. Umejikunyata mwenyewe. Nyege zinakumaliza na angalia unavyoniangalia. Unaona unavyojikunyata. Alafu wanakuambia Cindy no. Amebrush mpaka amefunga kamera. Amepata mpenzi wake amerudi jamani, maheba, mapenzi, mapenzi. Cindy, fungua kamera, wacha kublush chini ya maji. Fungua kamera tuzungumze. Mimi ndo familia yenu. Fungua kamera, nataka kuzungumza na wewe nikikuangalia, nimuongeleshe King Master. Eti hapa anajifanya amenuna kidogo. Unamnunia nani? Ona, ona. King Master, habari yako bro?
Sana.
Mike iko kwako, nataka kuzungumza na wewe, ngoja ni mute kwanza Cindy ili mmoja mmoja atazungumza. King Master, mimi kama mmoja wa Master Family, mimi kama lawyer wenu, mnajua huwa nawatakia mazuri siku zote, nawatakiaga mazuri siku zote.
Yeah. Mm.
Nimepata malalamishi, nataka unieleze kitu gani ambacho kimetokea mpaka yote yamefika hapa.
Yeah.
Jisikie uko huru, ongea kila kitu. Ukimaliza nitamsikiliza pia Cindy, tujue tunafanyaje. What happened?
Okay, hii kitu ilianza tulienda na yeye nilimpeleka saloon, eh?
Tukuone hata kwa kamera.
I hope mnanisikia vizuri.
Tukuone kama inawezekana hata kwa kamera kama tunavyomwona bibi yako. Please.
No, hamwezi niona kwa kamera juu niko kwa giza mimi.
I know mambo sio mazuri. Oh, na I can see.
Yeah. Mimi niko kwa giza.
Okay.
Nikae hapa na hawa machokora kwanza. Eh. Haya, sasa unajua mimi tulikuwa tumeenda saloon mchana.
So venye tulikuwa tumeenda saloon mchana, tukakaa tu polepole, tukakaa polepole, nikaenda nikambuyia chipo na kuku na soda, nikamletea akakunywa, akasongwa tu vizuri. Akishasongwa, alafu then tukakaa tu hapo kidogo, then akaniambia sister wa Evans alimwambia ati mimi nichukue laptop yangu nimwambie aende afanye nayo kazi. Nikamwambia hiyo ni private thing, siwezi mpea laptop na unajua mimi sijajuana na
Sasa mbona unakuja kutangaza hizo vitu TikTok we mbweha?
Ah, ah, Cindy, wacha zungumze.
No, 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 no. Si
Ang'o momiyo
Please.
ameniuliza what happened.
iluongo nying nyamin Abanji? Kwani ok
Cindy, si mambo.
No, no, no.
onyamin wan be? Kokidwa konyo ng'ato tiweyo guogni.
Cindy, si wacha zungumze. Cindy, I beg please. Tuko tuna conversation na sio kutukanana. Tunataka kujua ukali wa mambo kwa sababu
Onge nyiso ng'ato ni nyamin gi nokwaye.
eh?
Kwani nyamin Evans ok en nyaminwa? We
So
Sasa wewe tayari umeshamwani nani King Master, wewe zungumza.
haya, sasa unajua hapo ndio vurugu ilianza. Mimi nikamwambia kama unataka kitu kwangu, wewe uniombe polepole because mi kama nataka kitu kwako ni kitu yako, lazima nikuombe polepole. Lakini akaniambia mbele ya watu na Kijaluo ati mimi niko na roho mbaya sana, roho chafu, siwezi patiana mtu kitu.
nilikuita. I call you, uliza hata watu wa salon. I call you honey, babe, broki broki, mpaka watu wakacheka. Hebu kuja tuonge. Nikamuomba in polite notice. Ati honey, please nisaidie laptop yako, sistangu anataka kufanya nao kazi. Ati siwezi. Akaanza hizo siwezi. Hiyo ni ujinga. Mbele ya watu unaweza react aje wewe?
But okay. Okay, Cindy, hapo hapo laptop ni sawasawa na simu. Sasa uniambie Bosskhan, nipatie simu yako, kuna mtu anataka kuitumia. Laptop ina memory, inahifadhi vitu vingi sana ambavyo ni private vya mtu.
Kama kuna privacy ananificha ama kuna kuma za uteo ameficha.
Hapana. Sasa kumbuka hiyo laptop haiji kwako, inaenda kwa ndugu yako. So kuna vitu vyake kama mwanaume, kuna document, kuna vitu vingi ambavyo viko kwenye simu, viko kwa laptop ambavyo haviwezi kwenda kwa mtu mwingine. Hiyo nayo tuna uwezo wa kumtetea King Master. Hiyo ni private things ambayo haitaki.
Haya, so, Bosskhan, wacha nimalize hiyo story, wacha nimalize hiyo story.
Wach laptop dong ne watieko kodin.
Sasa no, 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 hapo ndio story ilianza.
Ubiro lami
Then unaona venye
Aha.
wang'
nilimwambia mimi siwezi peana hiyo laptop, unaona?
Mm.
Nikamwambia siwezi peana hiyo laptop. Unajua aliniacha kwa stage, aliniacha kwa stage kama tumetoka tu kwa salon hivi,
Aha.
unaona?
Mhm.
Akaniambia mimi siwezi tembea na wewe, wewe enda kivyako venye unaenda. So kenye nilisaidia, nilikuwa na pesa nyingine kidogo kwa mfuko, unaona?
Mhm. Mhm.
Nikachukua pikipiki mimi nikarudi kwa, unaona?
Kwa nyumba. Mhm.
Nikajua hizo stories zimeisha. So nikamwambia kama unataka kuniomba kitu, si uniombe tu polepole.
Mhm.
Kwa sababu sister yako mimi sijajuana na yeye sana sana. No, siwezi mpea laptop yangu hivyo hivyo venye unafikiria. Ikipotea ama ikiharibika, nani atalalamika?
Mhm.
Sasa our private thing inafaa ikae kwa nyumba. Kama unataka wewe unaweza tumia kama niko na wewe hapo. Unaona?
Yes.
Alafu baadaye akarudi, so nikamwambia it's okay, kama unataka nimpe laptop, okay, nitampea kwa ajili yako.
Mhm.
Kwanza alikuwa ameanza vurugu kwa nyumba, anapiga kelele na jei yako kwa nyumba. So nikasema it's okay, nitampea basi. Nikanyenyekea.
Twende kwenye main reason sasa.
Unaona? So the main reason is hapa kwa TikTok mtu akipost kitu,
Mhm.
Si kuna kuwa na hiyo emoji ya love, mtu anaweza like hiyo emoji ya love ikuje, si ndio?
It's normal. Mhm.
It's normal. Hivyo ndio huyu dem alilike hiyo kitu, akaniambia akasema asante, akaniuliza how are you, na sikumjibu.
Subiri. Subiri.
Unaona, sikumjibu huyu dem, sikumjibu na mimi inbox yangu.
Mbona hizo matako za nini za zenye zimejikunda nje ndio uliona kwa video zake zote, uliona tu hiyo matako na hiyo love, mbona ilikuwa kwa inbox?
Hiyo video Cindy, video inasemekana no, sio inbox, ni story.
Ilikuwa inbox, sio story, ni video, awaonyeshe ni video.
Cindy, ndo ni video Cindy, nikiweka video hapa, nikiweka kitu kwa story, hata video, wewe ukaja ukaweka emoji, inakuja moja kwa moja inbox Cindy, inakuja direct inbox. Jaribu kuelewa
Yeah, so Bosskhan, hiyo mimi kama mwanaume nilikuwa nimechoka, nilikuwa nalala. I was sleeping.
Unalala kwa kitanda ya nani?
Unaona?
Ya mpenzi wake na mama watoto wake.
Ngoja, si nimekuachia kitanda ulale kama unataka, si ulale, usiwache kuongea, lala hapo.
Nalala boko chuna to kik iduog e oda be.
Cindy, utafunga mic please.
Iwuothi.
Utafika muda wako utazungumza Cindy. Ngoja tusikilize upande wa
Weka hapo na ushanipigia hapa na private number sahi. Haya, so Boscan,
Cindy.
Mimi nimekupigia, toa namba yangu kama nimekupigia au ni wasichana wako. Hata umejisema. Mimi nikupigie kaa nani?
No, wewe ndio umenipigia na private number.
Chini ndo Chini ndo Cindy ameenda kumuita Cindy. Cindy, siwache King Master amalize mtaratara wake. Utachukua mic atazungumza.
Haya, sasa Boscan, mimi nilikuwa nimeacha cause alikuwa anatusiana hapo, alikuwa anajibu Nyakwa, sijui alikuwa amemwambia nini, so alikuwa anajibu hao watu wake. So mimi nika decide wacha nifanye nini, wacha nilale.
Vita zao.
Unaona, mimi nikalala. Unaona?
Ngoja nimweke Cindy moderator kidogo aweze kuwa mute. Unaweza kumtukana client. Peleka Shakahola kile ambaye unaona analeta negativity. Focus, ehe.
So mimi nikafanya nini? Mimi nikalala. Unaona? So nilikuwa kwa usingizi kabisa na akanimwagililia maji kwa kitanda, pwa, amka. Nikasema what's happening? What's wrong with you? Kumbe alikuwa ameweka kamera inanionyesha venye mimi nalala, akamwaga maji kwangu. Unaona? So mimi nikaamka nikamwambia ni nini nakufanya? What's happening with you? Ni nini? Nini mwananimwagia maji? Hati huyu nani una chat nayo? Na nikiangalia hizo message hata sija chat nayo. Huyu mdema amechat hapo peke yake hata sijamjibu. Unaona? Then aya, mimi kwa usingizi yangu mi nilikuwa like, unajua mtu akikuamsha unaweza sema kenye unaweza sema. Mi nikamwambia hiyo siku yenye utanipata kama natomba, unataka nitombe, nitafanya nini? Hivyo ndio nilimwambia.
Kwa sababu umetoka kumwagiwa maji baridi, umeamka na hasira, uelewi what's going on.
No, nilikuwa na usingizi, mi hata sikujua what's happening. Mi nilikuwa nadhani mtu amekuja kuni nini? Kuni attack. Unaona? Mimi nikamwambia hivyo, yeye na watu wake akaita watu wake kina Mwiti na Don wakakuja kumwambia fukuza huyu Mwiti. Ushaona bibi yake hata ana Don, ushaiona client, nataka kuuliza swali moja. Ushaiona bibi ya Mwiti ama bibi ya Don akikuja hapa online kurant?
Hapana.
Au ndio walikuja kumpatia finyo hadi akaniitia soja, karibu nipige soja ngumu, nikasema sitaki kupigana ama sitaki kufanya kitu ingine mbaya, wacha tu niende penye, wacha tu nitoke niende nilale na hao mashokora. Hivyo ndio ilifanyika, unaona?
Nilikuwa na Zoom by the way, client, subiri kwanza kabla Cindy usichukue mic, subiri. Nilikuwa na Zoom kila kitu ambacho kinaendelea, so nikashindwa kuja hapo kwa sababu watu wengi wako kwa ajili ya kuvunja mahusiano yenu, hawapo hapo kwa ajili ya kujenga.
So yeah. Exactly.
So nikaambia sasa, hapa kinachoendelea mambo sio mazuri. Tayari wewe Cindy umeshambebesha mimba, na Cindy alikuwa akiomba mimba kwa muda mrefu akihitaji mtoto kwenye maisha yake. Sasa hapo kwa guest ambayo ameleta watu, oh, fukuza King, fukuza King. So najiuliza ni mwanamke gani ambaye anapenda kulea mtoto kivyake vyake? King Master, inawezekana leo hauna pesa, but at the end of the day hatujui kesho yako itakuwaje. Inawezekana leo unadharaulika, lakini hatujui kesho yako itakuwaje. Unaelewa? Hata sisi ambao unatuona hapa tulikuwa ni masikini, lakini Mungu akatutajirisha kwa sababu hakuna aijuaye kesho ya mtu.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
So naamini Cindy, mambo reaction ya Cindy mara nyingi inakuja kutokana na watu ambao kwa guest yake kumwambia Cindy ni mrahisi wa kusikiliza maneno.
Yeah.
Fukuza leo ameharibu, leo ameharibu, sikiliza.
Kabla sija client, wacha niseme kitu kingine, wacha niseme kitu kingine sahi.
Subiri.
Sahi client najituma, ikifika on Sunday naenda kanisa, tunaenda field ya Kanyari, unaona?
Huyu ni Boscan anaitwa lawyer, we ndio client.
Ngoja, no, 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 listen, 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 ngoja kwanza, ngoja, we tulia, najituma sahi.
Ndio yako inakimbia anti-clockwise. Unaita lawyer yako ati client.
Loya, unasikia?
Hebu focus kidogo.
Sahii mimi mwenyewe najituma, hata kama ni kitu, hata kama saa zingine mwana nambuyia kitu na msurprise nayo 1 2 3, unajua sijakaa tu hivyo wenye nilikuwa nakaa kitambo, unaona? So yeye shida yake ni hao watu wa kukuja guest na hao watu wa kukuja guest na mabibi zao wameficha kama bwana.
Wewe nimekubuyia slippers ya 300.
Na si nimekuachia hapo,
Mi sijakusurprise. Si nimekubuyia.
si nimekuachia hapo, vaa vaa, si nimekuachia
Lakini
Kwanza nitapeana kwa huko street.
hapo. Yeah, so
Cindy, muda wako wa mic utafika na King Master atazungumza. So ache amalize kwanza. Na ulivyo.
sasa unajua sahii najituma, najaribu kuangalia job 1 2 3, nishamaliza driving school sahii, at least na cope up pole pole, unaona? Ha? Kuna vitu zingine naanza nikipata job at least nitakuwa na cope up pole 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 hadi nifike hiyo kiwango. Na saa hii mimi sitaki kumhurt hata kama nani. Unajua huyu bibi yangu ananifanyaga vitu mingi kwa behind the camera.
Mingi sana by the way.
I know. Vituko vingi. Sinamjua tena. Eh?
Na hizi
Bibi yako kuongelewe, don't call me your wife.
vitu zenye anafanyanga, akishafunga hiyo kamera, kama niko na yeye, anapiga magoti, ananiomba msamaha, beba ikuwa hivyo tafadhali.
Mhm.
Mimi nikupigia magoti, chekesha.
Unaona?
Uwi,
Aya.
Unaona, mimi ndio naishi na yeye.
chekesha. Mimi
Eh, ye.
King Weriambo, onge chieng' manasegoni chonga piny umbwa.
Cindy, ulipiga magoti kwa kamera tukiona, si nilikuambia mwenyewe upige magoti ukapiga.
Kwa kamera one day tu. Lakini ati behind the camera nipigie magoti in my own house.
Na nimewaambia nyuma ya tent, huyu akishafanya hizo vituko zake anasemanga vitu different.
Ndio nakwambia urudi kwangu.
Ah, mimi niko poa. Sina na niko tisa.
Haina shida. Mimi najua.
Urudi kwangu period. Na ukuje uchukue hizo nini manguo zako.
Ah, hizo ukipenda unaweza
Cindy, are you ngoja.
choma.
Na ongea nani, malizia malizia, ongea.
Yeah, so hiyo ndio kenye ilifanyika, lawyer. Hiyo ndio kenye ilifanyika, hapo ndio tulianzana na hiyo maneno ya laptop ndio ilikuwa imeleta shida kuanzia asubuhi tu.
Mhm.
Hiyo tu ndio ilikuwa imeleta shida. Tulikuwa tu in a good mood, lakini hiyo maneno ya laptop alikuwa ananiforce, lazima umpee, unaishi kwangu, lazima hiyo laptop umpee. Hivyo ndio mtu anaombaga kitu ya mtu.
Ni bora ya, ni vizuri hiyo laptop ikatumika mkiwa pamoja hapo, lakini sio kumpia mtu mwingine ambayo iko haishi hapo, sababu laptop ni siri ya mtu guys, ni siri ya mtu. It's very hard. Ni sawa sana simu. Laptop ni sawa sana simu, inaficha madocument na vitu vingi. Leo King Master je, madocument yake manini aende kuanikwa huko na mtu mwingine, it doesn't make sense Cindy. Kwenye hapo pia umekosea.
So mimi hata kuna kenye nimeficha kwa laptop hapo, lakini venye alini approach mbele ya watu akaanza kupiga kelele.
Haya,
Mandevu. Nilikuwa approach aje? Nilikuwa ita honey. Hiyo ni ku approach mtu vibaya. Wacha lawyer in a polite notice mbele ya nikamuita honey babe, hebu kuja usimame hapa mbele yangu.
Ulipiga kelele kwa saluni hadi watu wa saluni wakaanza kunicheka. Imagine.
Nikamwambia babe, sister yangu ameniomba laptop, please my love, umsaidie with nice voice. Ye ananitolea ukali, ni kama ye ananilisha. Mpaka watu wa salon wakacheka na muita broki.
Hakuna nice voice. Hakuna nice voice yenye ulisema
Na kwa nini pia unamuita broki broki mbele za watu?
Wakaa hapo kwa giza ndio ujue kuishi kwa mwanamke.
mbele.
Wow.
Unaona? Unajua pale kwa nini pale kwa saloon, lawyer, watu wamejaa, watu wako huko wengi, ananipigia kelele mbele za watu ati nakulisha, unaishi kwa nyumba yangu na unataka kataa kunipatia laptop, kwani unaficha siri gani? Surely, like seriously, mbele ya watu wenye hata sijui.
Kwani King Master, nikuulize, ngoja nikuulize swali la mtego. I'm so sorry for that. Sikiliza, King Master, unampenda Cindy kweli? Niambie, unampendia nini Cindy? Niambie kwanza leo.
Okay, wacha nikwambie. Mimi nilipenda Cindy kwa roho yangu yote na sikupenda kenye ako nayo, na namwambia kila siku. Na mimi nilikuja kwake, nilikuja kwa life yake, nilikuwa nataka to build empire yetu, unaona, ya family. Cause mimi nimeatiwa na watu wengi, watu wamenichezea, nilikuwa natafuta mapenzi na sipati. Na venye tulipatana na yeye,
Empire without Bob, empire without anything. We build empire. Mpaka breakfast mi ndio nanunua.
hebu
Empire gani una
Ni mdogo mdogo Cindy.
nyamaza hapo, nyamaza, nyamaza hapo kwanza.
Hata mtoto anazaliwa hajui kutembea Cindy. Mtoto anazaliwa hajui kutembea wala kutambaa. Hii yote ni process na mipango ya Mungu Cindy. Na mashavu yako. Mimba imekunenepesha by the way. Mashavu shavu.
Yeye anasema bila kitu na mimi nimespend kwake leo kuanzia juzi, kuanzia nini nimespend kwako. Hizo pesa nilikuwa nafanya ni
Ongea.
chochote nilipata kile kidogo tunakula, nikipata kidogo tunakula.
nguo ya dhao yenye umenipa.
So hiyo peke yake ndio ilifanya nikampenda, nikaona ah, no, we can be together. Then venye tulishaenda nyumbani, wazazi tukajulikana kwa wazazi, so nikasema it's okay, let's do it. Lakini yeye unajua lawyer, huwezi ongea na yeye kitu ingine na make sense. Huwezi mpigia tu story umwambie leo tunataka kupiga story ya maana, kama baada hajaruka kwa hiyo story. Asikiangi. He don't listen. He don't.
Cindy, kaa chini, tafakari, punguza ego. Na hao ambao wanapanda kwa guest yako akina Mwitia. Unafikiri Mwitia anapenda kukuona ukilala na King Master mnapeana mautamu? Yeye mwenyewe analala peke yake. Wewe unajua alimwitia analala nani wewe? Unajua? Sasa mtu anakuja from nowhere eti fukuza fukuza fukuza. Hivi hapa ghafla binvu, Cindy umepata ugonjwa usiku. Nani ataita ambulance usiku? Nani atakupeleka hospitali na wewe ni mjamzito?
Jirani mwema.
Aya, unaona nani ya
Jirani mwema wea. Yeah.
wacha nikwambie another thing, lawyer. Huyu King Don mwenyewe alimpigia simu na mwanamke ako US anaitwa Akinyi. Unamjua huyu mwanamke?
Namjua Kinyi, yes.
Ya Akinyi. Mimi nikawarecord kenye walikuwa wanasema.
Walikuwa wanasemaje?
Akinyi tulikuwa tuna chini.
Shida yako ni gani we?
Akinyi tulikuwa
Mbona vitu za private unaleta kwa TikTok we
No.
Si
Say, I want
umbwa?
unataka ngoja
to say because Don
Iweni ok
funguke.
anakujaga kusema nifukuzwe.
ibi duogo e odni dong.
So let me say it.
Ngoja funguke.
Iweni ok ibiduogo donge?
Wacha niseme. No. Ngoja.
Wachi tidhi chuth.
Wacha funguke.
No. Mi nataka kuambia hiyo story ya Don sasa.
Wach tidhi chuth anyisi ioli.
Boscan nataka usikie.
Nakusikia.
Unaona huyu Akinyi na Don walipiga simu wakaniongelelea vibaya, wakamwambia atafute mwanaume mwingine, huyo indeed you don't deserve her.
Imagine. Na ndio maana huyo Queen Master na matiti yake 12, mwanaume mzima mashavu makubwa, badala ya kufocus duniani tunajenga, wewe unaenda kubomoa nani za kwako.
Na ni
Wewe nani? Wewe Don Queen, kwa nini usiende wewe mwenyewe umeshindwa na muuza samaki pale, si umeshindwa? Inakuwaje ghafla bin vu mnataka kuharibu mapenzi ya Cindy na wewe na huyu nani na wewe Akinyi, wewe si uko majuu wewe? Kwani mnapata muda wa kudiscuss mtu ambaye analala kitanda kimoja na nani hapa? It's not good. Sio vizuri bwana.
Aya, so Boscan kenye ilileta sasa, Akinyi alikuwa anasema hizo story zote. Akinyi mimi unajua nilikuwa na namba yake, tulikuwa tunaongea na yeye. Is my friend. Unaona?
It's not your friend.
So
Kwani anakusengenya chini ya maji na unamuita your friend?
kidogo kidogo tu nataka kuambia kwenye hii story inatoka. So Akinyi alikuwa friend wangu, tulikuwa tunakaa na yeye kwa live.
Eh.
Saa zingine alikuwa ananipigia simu, he was my friend. So the moment nilichukua step, unajua walikuwa wananichezea akili. The moment nilichukua step nikaoa huu bibi yangu, ndio sasa au niliwa cut off, wenye niliwa cut off, ndio sasa walipata hiyo advantage ya kuongea juu yangu, na Dona ajui, na nilikuwa na namba ya Kinyi, alikuwa anaongea na mimi hiyo wakati tulikuwa kwa live.
Wow. Really?
So kuna wakati nilikuwa nafunguanga live, by the way,
Eh, ulikuwa unafunguaga by yeah. Na nilikuwa namkuta kwako.
alikuwa anakujanga hapo, yeah, alikuwa anakujanga hapo, tulikuwa tuna chillingi na yeye, but the moment lilia, unajua mi tangu tuane na huyu bibi yangu, mi sijaifungua life yangu.
Eh.
Alikatanga mi nisifungue life, tukifungua life tunafungua pamoja.
Lazima mfungue kwa pamoja mkiwa wote.
Yeah, so mi nikasema it's okay. Hata niliambia mama yake mimi sitafanya nini, sitafungua life yangu, yeye ndiye atakuwa anafungua life zake. Tukaelewana hivyo. Sijaifungua life yangu, sijaifungua life, sijaifungua life kama tuko na yeye. Na atakagi, hata akiona nimefungua life lazima atanipigia simu, funga hiyo life. Tutafungua life baadaye. So nikatii hiyo amri. So huyu Akinyi nilimrecord akimwambia vitu zenye hata ziko na Don King akiongea. Hadi Don King anauliza King Master ako karibu ama yuko? Alikuwa anamuuliza. Huyu bibi yangu akamchezea akili hayuko karibu.
Hilo linakaa limama limama limalala kizamani, sura ya kisasa. Unakaje yeye na huyo nani huyo anaitwa huyo Gift Akinyi wanapiga kumweka Cindy maneno mabaya ili mkosane, na baadaye ndio linakuja hapo kwa guest ya Cindy. Cindy pia analipokea linapanda hapo linapiga mikelele. We Queen Master, wewe sio vizuri guys, sio vizuri kuwakosanisha watu. Kila kitu na King Master akitaka kuzungumza, wewe umechukua mic. Hata leo walipokuwa wanapigana, wewe umechukua mic, wewe ndio unaongea mpaka hata si ambao tuna zoom, masikio yanatuuma. It's all about you. Kwani hii mimba utailea mwenyewe wewe nani, wewe ambao ni Don King unakuja kugunganisha watu, wewe namwitia hapo, nyinyi ndio mtalea mimba ya huyu binti eh?
Alafu the Don, unajua kenye ilikuwa nashindwa, unajua nilikuwa nimelala tu kando ya bibi yangu hapo na anauliza ako hapo karibu, bibi yangu anamwambia hapana, hayuko, wewe ongea tu.
Ndio huyo nani nakupigia?
Unaona? Huyu sijui ni nani.
Achana naye, focus. Ehe.
Sasa akasema hizo vitu zote kunihusu sijui nini. Mimi Don King nilipatana naye kwa Nyakwara. Ule ni bonge la yani nilipatana naye siku moja na sikuongea na hakujua hata ni mimi. Unaona?
Vera Sidika.
So Nilimfanyiaga nini? Nilimfanyiaga I think so nilikataa kumsalimia kwa Nyakwara ama nilimlenganga by the way, akaona niko na roho chafu. Unajua mimi kama roho yangu haikutaki nitakuwa hivyo. Hakuna haja venye tutaongea. Tutaongea nini? Kuna kenye tutaongea. Hapo ndio beef yangu ilianza na alikuwa anataka huyu bibi yangu pia.
Hiyo pia mi najua.
Si bibi yako, usiwahi niite bibi yako.
Mimi nasema King Master ni bwanako, si pia ni wewe umebeba mimba yake, ni bibi yake.
Yangu. I'm not your wife. I am not your wife.
Ni wewe ni bibi yake by fire by force. Umebeba mtoto wake ndani ya tumbo. Eh?
So mi nimemaliza hivyo, sina maneno, sina story ingine, na in fact hapo venye tuna nini venye tunavurutana sahii, imebaki tu siku 2 na kuna mahali tunaenda.
Unaenda au ni siri?
Hiyo ni siri, nitakwambia juu, atakwambia nyuma ya tent.
Matanga ya baba yako naenda, hakuna, na nilikuambia hakuna.
Ni sawa, I'll go. Nitaenda peke yangu.
Enda peke yangu ko kwanza.
Yaani wewe Cindy, King Master akitaka kuongea vitu vya siri unamkataza, lakini vya kwake ikiwa ni mazishi hataki yatangazwe TikTok, unafunguka, unasema.
Sie nilimwambia asiite jina ya Kinyi.
Oh. Haya, so nani lawyer
Yenu
Eh?
babangu mkubwa mwenye babangu anafuata alipass. Sahii ni almost one month anazikwa on Saturday, so ilifaa niende nyumbani anytime. Yeah.
Mtaenda, mtaenda. Ni hasira, unajua akiwa na mimba mimi najua ni mimba inamsu.
hakuna mahali naenda na King Master.
Utaenda.
Master, nimekuwekea vitu zako nje, come and pick them na hizo boxer za kitenge.
No, no, nimesema hizo vitu nimesema mimi hakuna kenye nitachukua hapo.
Yeah.
Ukipenda uzichome ama upatiane strictly.
Eh, nitazichoma. Umenikosea alafu unaniongelesha ujinga, si ndio?
Wewe ndio unamprovoke Cindy.
Mimi sijakuongelesha ujinga.
Si ndio?
Wewe ndio unamprovoke Cindy wewe.
Ah, kwangu na urudi, period.
Eh? Sasa wewe ndio unamuongelesha vibaya, akikujibu unasema asikuongeleshe Cindy. Cindy wewe ni mwanamke wa aina gani? Mbona kwa dictator na wewe sometimes nani client? Kwani au mimi nilijua umebeba mimba ya mtoto wa kike. Lakini kwa umbali naona ni mtoto wa kiume. Maana una mahasira hasira. Una provoke ukijibiwa hutaki kujibiwa. Tatizo ni nini client?
Mimi tangu watu waanze kuongea sijaongea,
Chukua mic.
Naongea.
yanaongea.
Haya, chukua mic, mute King Master. Haya, mic kwako.
Niseme ama nisiseme?
Sema yote. Mic kwako.
Mimi nimevumilia King Master. First thing, King Master janyoa. King Master kuna nywele mpaka kwa mkundu. Ananidunga nao kila siku. Nimevumilia.
Hapana, usifiki mambo ya siri ya chini, mambo ya nywele si kwa mkono na vitu vingi. Usiongee vitu vingi kwa sababu yeye hawezi kuja kuzungu. Usicheke chini ya maji. We Cindy, kumanina zako unaongea vitu vya ajabu afu unacheka takataka, unacheka inachekesha hiyo. Hauoni unaaibisha. Hii ni internet, watu wanaturekodi hapa. Hauoni kama hata mtoto umebeba mimba hiyo atakuja kuona unasema mume wako ana nywele kwa mkundu anakudunga dunga nazo. It is not good. Mbona yeye hajazungumza kinembe imesokotwa? Hebu ongea vizuri, lakini usiongee vitu vya ambavyo vitavunjia heshima King Master, please. Thank you.
Second thing, hiyo mimi nikiombanga bwanangu kitu, I call him honey, babe, hata watu wanajua. I used to call hiyo laptop nilimwomba in polite notice. Leo nikipata emoji ya love kumuuliza, ananiambia ujinga, ati anaweza leta dem na dinye na hakuna kitu nitafanya. So mi nimefikiria in 7 months aniambie hivyo, na venye amenipush mpaka nimetapika. King Master, ineno nyiri magochoni sani maoligo.
Kiswahili.
Hawa wasichana wanakupigia yenye wanakumwagilia maji, wenye wako kuokota venye nilikuokota. Mimi yangu na we imeisha, staki, staki kabisa. Sasa nataka kulala, kesho naenda hosi.
Sitaki mambo yako. Lala tu nje. Na nimeamua hivyo. Na hii mimba naenda kutoa.
Eh? Alafu mnakuja kumlaumu Mungu. Mungu nataka mtoto, wakati Mungu kwa wakati wake alikupatia mtoto na ukamuua. Hivi unajisikiza Cindy Client maneno yako ambayo unazungumza mbele za watu? Hivi kwa mfano uongee maneno kama haya, uende useme unaenda kutoa hiyo mimba ikupite puani uondoke pia ikuue.
Mimi sina time ya King Master guys. Akuja chukue nguo zake akaende. I don't have his time. Bye.
King Master, unasemaje kuhusu hilo?
Mi nimemwambia, unajua saa zingine client, mimi si ati mimi ni mnyonge ama si ati hakuna watu wananitaka ama si ati hakuna watu wenye.
King Master nani, ngoja ni block from today. Ngoja ni block the king. Ngoja ni kublock in good way. Kwa sababu sijaona mtu ambaye ngoja ni kublock. I swear to God. Sina ubana wewe lakini umenichosha akili. Block confirm. Thank you. Kwa heri.
Sasa unajua Boscan, mi kama unanijua tu vizuri, lawyer, unanijua tu vizuri, mi kitambo nilikuwa na mambo mengi sana, unaona, nilikuwa na mambo mengi sana ambapo kulikuwa kuna dhoka kunaenda kuna dhoka kumekuwa na mambo mengi sana.
Nimesikia ukisema ati sio ati kila mtu ati watu hawakutaki.
No, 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 ulikuwa umeshuka, ulikuwa umeshuka tena umerudi,
Si uende kwa hao watu. Ah, wameni-invite.
ulikuwa umeshuka.
Wameni-invite.
Haya, tulia hapo kwanza,
Cindy, sasa naomba utulie
Nimekuambia enda kwa hao wasichana.
tulia kwanza, wewe tulia,
Unafanya nini hapo kwa giza? Unafanya nini hapo kwa giza?
wewe tulia,
Enda kwa hao wasichana wanakudai.
ushamaliza?
Eh, nimemaliza.
So lawyer, ukumbuke huyu mtu nani, huyu bibi yangu alikuja kunichukua place nilikuwa naishi, akademand lazima utoke hapo ndio tunaenda na wewe.
kwa Audrey.
Boscan, unakumbuka nikipata messages kwa Audrey? Unakumbuka venye walikuwa wanachat na Audrey?
Ehe.
Si mimi guys, mlikuwa hapo, nilibeba virago zangu nikapigia King Master, nimepata message kwa Audrey venye mlikuwa mna chat kama nyinyi wapenzi. Nikachukua virago zangu na samaki, nilichukua samaki zangu nikaachia mrenda. King ndiye alinibembeleza mpaka akakuja na bagi yake, alafu mi nilikudemand wapi?
Nikubembeleza wapi? Mimi sikubembeleza, wewe ndio ulisema lazima utoke hapo.
Haya, usirudi kwangu, usiwahi rudi kwangu.
Hata hao wanawake walikuwa
Nilibeba samaki yangu nikaachia Audrey mrenda yenye nilikuwa nataka kupika, ukanibembeleza ati babe, huwezi niacha mara nini mara nini. Wewe yangu na yako imeisha. Si umesema najilazimisha kwako? You mean that? You mean I'm trying to force myself on you?
No, hakuna mwenye amesema hivyo. Wewe unajua,
Ah, you will never come to my house. I promise you.
Unamsingizia Cindy, hajasema hivyo King Master.
Si ulisema nilikuwa na demand ukuje kwangu,
wewe unajua,
Na amesema
na wewe
wewe unajua
ulimuomba, ulimuhamisha. Ulimuhamisha huko.
nilikimbia na samaki yangu. Ulikuja na pikipiki mbio, ukaenda ukapack things, ukanikuta chini.
Pikipiki gani?
I didn't demand for you.
Pikipiki gani lilikuja nayo na tulikuwa tumepanda Uber?
Dong ni adhi anyiewo kong'o ne Audrey chieng'no.
Ni pikipiki gani?
Kiswahili.
Mara kodi orumo, omande gi pier marateng' ok adwari. Period. Dhi loke tiendeni go gi mo monde.
Ah, wewe kaa hapo, wewe kaa, we nilindie mimba vizuri saa hii, mimi sina maneno.
Kwanza
Linda mimba.
Eh,
naenda kutoa hiyo mimba yako nakwambia.
Hapo hapo.
huyu ni mtoto wangu ambapo ukitoa ni another thing. Usijaribu kutoa huyu mtoto. At least unizalie,
Nitatoa, nitatoa.
Awe bana Cindy wewe.
toa tuone. Toa, toa tuone.
Ah, mahaba wewe, mahaba. Cindy mpaka umenawiri, umenenepa, mashavu yanaonekana.
Unaona kama anacheka hapo saa hii. Unaona venye amefanya hivi.
Namjua.
Nacheka matako yako we umbwa.
Nakujua. Cindy, umesikia mapenzi ya mume wako anakuambia nilelee mtoto wangu. Bado nakupenda.
Ya, na nashukuru Mungu sana lawyer, ambapo Mungu amefanya maajabu.
We mwenye ananitusi mdomo kama matako ya umbwa, nitusi tena we nyoko. Nitusi.
Uone kama sita kunini saa hii umbwa hii.
Hawajui ni moderator.
Ni tag tena, ni venye hiyo comment yako imekimbia.
Eh,
Haya.
sasa lawyer, unaona
Unadhani mimi ni we mwenye ana maisha, mwenye anatumia wifi ya wenyewe? Nyoko wewe.
mimi nashukuru tu Mungu, Mungu amefanya maajabu akashika mimba of all the people hao watu wenye walikuwa nayo. So me I'm the best.
Na umejitahidi, sijui ulitumia staili gani, ulijitahidi na staili mbalimbali mpaka amebeba mimba, si kawaida.
Mimi nampenda. Yes.
Cindy alipima live live, nikaona mimba papa, nikafikiri ni utani, sijui alikupatia staili gani.
Si utani.
Eh?
Yeah, so ni yeye apunguze tu hizi hasira na mimi siku hizi hiyo maneno ya kuongea na wanawake WhatsApp ama maneno ya kuongea na wanawake niliachana nayo. Sasa hivi niko in good terms. So hizo emoji zikikuja ama mtu amechat na mimi, hata leo kuna mama mwingine hapa hivi amechat na mimi nikamuonyesha hizo message, akaniambia hebu mjibu hivi hivi na hivi. Wangapi walikuwa kwa hiyo life tulikuwa pale hapo town.
So Cindy ndo alikuwa anakuambia umjibu hivi na hivi, wewe mwanamke.
Yes, nikamwandikia hivyo venye alisema.
Unaona sasa mambo yenu ni maidali. Ehe.
Nikajibu huyu mwanamke hivyo, huyu mwanamke akanitusi hapo kwa inbox. Nikamuuliza wacha ni block huyu mwanamke, akasema usimblock, mjibu tu hivyo. Hmm? Ama hukusema
Alisema
Wewe wachana na mimi sitaki mambo yako.
kana hapo sasa.
mambo yake utayataka. Mimi najua huwezi kulala peke yako Cindy. Yaani huyu mwanaume ni mwanaume wa maisha yako, ni baba watoto wako, hawezi kulala nje, wewe uko ndani tu hapo.
Watoto wako yenye miguu hazifanani, moja imekaa hivi, moja imekaa hivi.
Eh? Ala, kwani kinemba mtani wa jamani sina.
Leo ni venye tu maneno zingine ni za ndani za nyumba, mimi sitaki kuongea mingi. Wewe wacha
Usiongee, unajua mwanamke akiongea wewe pia usiongee kama anavyoongea ili aonekane, tofautisha, you know what I mean exactly.
tu.
So sasa na wewe Cindy unasema miguu moja umekaa hivi na hivi, mbona sijuzi ulikuwa unasema Kingi nipatie hiyo kitu, kaa kwa juu, kaa kwa chini, hapo hapo, si ni wewe au sio wewe?
Yeah. Mm.
Unavyosema miguu inakaa kushoto na kulia, si ni wewe ulikuwa unaomba ya kitu ukiwaambia unataka ukalie kwa juu?
King, hebu rudi hapo upige magoti chini, kesho naenda kulala.
Majirani, amkeni, amkeni, kumekucha.
Ah, ah.
Fanya haraka,
Mimi nimekupea 10 minutes, usiporudi nitakuacha.
fanya haraka, unaukiwa kwa hii live, tukienda haraka haraka nani nani, haraka haraka, hakuna maongezi haraka haraka.
Ah, ah.
Huku nikitafuta watu wote popote alipo, anitafutie nyimbo inaitwa My Darling, eh? My Darling, na, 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 my darling, in Lamborghini, my darling.
Nyinyi mnataka bwana yangu aende wapi? People uko sana, people urudiana. Hata nyi ndoa yenyu sio perfect.
Exactly my client. Huku woto woto tuwekee nyimbo kidogo ya kumkaribisha King Master nyumbani, akienda nyumbani ya Mbosso kupenda.
Life moves fast, so do.
Kupenda inaitwa kama kupenda huwaga hivi mwenzenu nakufa mapenzi haya. Woto woto tuletee Mbosso.
Nilibisha, nilibisha, mama aliponambia ukipenda jeuri kwisha.
Ni nyimbo gani ambayo mnajua nyimbo? Ni nyimbo gani
Tulikula saa 4 sisi.
mlishakula ya?
Uko pale.
Ni Alikiba. Inaitwaje? Utu, utu, utu na utulivu ya. I think ngoja nitafute hiyo ngoma ndo niwapigie. Masaji mgongoni.
Kwa hiyo hapo Cindy anafanyaje? Mbona umemfunika gubi gubi na hiyo na hiyo ni ngoma by the way. Hii nyimbo ni
Hebu enda utoe mguu basi na boxer kama kawaida.
eh?
Sijakuzoea na
Atoe nguo abaki na boxer. Kwani unataka kupata joto au inakuwaje?
Life moves fast, so do we.
Wewe toka.
Send money quickly with Remit.
Wewe.
Down.
Send money where?
Yogo
Bana, ingiza ndani. Shika shika. Hiki yote ni ya kwako, shika shika.
Umebarikiwa utu, umebarikiwa na licha ya upole na utu na utulivu, umebarikiwa na utulivu.
Ishike shike.
Dera, mi dera iko hapa juu guys.
Ikisi shika
Dera iko juu hapa. Yaani
shika.
Baharini, acha tufanye chafu sana chapa hapa.
Sasa ni muda wa kwenda kufanya mapenzi, muongeze. Aja. Acha acha.
Baharini.
Ah,
No, mayo, mayo, hapo, hapo, hapo.
ah, ah, ah. Ingiza hapo
Ai, mayo.
hapo jirani. Client, client, usijali. Nimeona umepandisha dera, mpatie tu, mpatie tu.
Acha tufanye mapenzi sasa, sikumuliki babe.
Usimulike. Twende nalo. Kwani simu imepata nyege pia imekwama? Simu imepata nyege. But I love this. Mi napenda kuona watu wana maisha guys, my life is too short guys. Watu wapeane mapenzi bwana, watu waendelee kuishi bwana. Simu nayo imepata nyege ghafla binivu, sijui kitu gani kimetokea. Hao ndo mapenzi yenyewe wanafanya. Wameanguka, wameenda kufanya mapenzi. Niliwaambia wana nyege, mkakataa. Nyege Pro Max, wana nyege. Oh, chukueni mic sasa tuongee.
Hey, how is everybody doing?
Hi hi Okaro,
Hey.
karibu sana. Haya. No, tuchukueni mic kabla. Roach uko wapi?
Where?
Niko hapa.
Ah,
Sasa haya ndo mapenzi sasa, haya ndo tunaitanga mapenzi. Haya yatadumu. Hey.
Mapenzi gani ni the one? Hiyo ni mateso.
hawa watu wanapendana guys, sio siri.
Rose,
Mateso ndani ya mapenzi.
Kuna mapenzi, kuna mateso ndio, but at the end of the day watu ndo wanachangia zaidi. Imagine wale watu ambao wanakimbia kwa hiyo guest ya Cindy ndo wanachangiaga haya mambo yote yani. Trust me,
Ya ndo wanamchocha.
wanamchocha na Cindy pia ni mrahisi wa kusikiliza maneno. So you guys, mnapomwambia Cindy aachane na huyo King Master, je, nyinyi ndo mtaenda kulala na yeye? Tayari King Master na Cindy wameshapeana mimba.
Na mbona Boscacho mtu na maji?
Wewe nimeshangaa hiyo chai si nilikuwa naisikiliza Mtu yule Roach, huyo kijana ameonewa, huyo YBK
Nani amechomwa na pasi?
YBK ati akiamsha anaamsha na pasi moto. Ndio amuke.
anaamushwa na pasi moto, maana chuchu zake zimeng'atwa, nyama ikatolewa, utafikiri ni nyama choma. Eh? Ghafla usiku akienda kukumbatia mpenzi wake anapigwa teke, alipigwa teke mpaka dread ikabaki kwenye feni ikizunguka juu hivi ninavyoongea na huku hizi nywele za pembeni hana.
jamani,
Mimi sikuwa najua ni Hani toxic. I used to think ni YBK.
Yeye ni young blood. Ni hani ni very toxic, na ndio maana tumesema tunasimama na young blood YBK kwa sababu alivyokuja kuaddress hiyo kitu ameaddress in polite way bila matusi akaeleweka, lakini ni Hani alivyokuja hapa aliongea kitukanana, akimtukana matusi ya nguoni, mambo yalikuwa ni mabaya zaidi guys.
Lakini kwani walikuwa wanaishi pamoja au wanaishi pamoja? Ni yeye alikuwa anaishi peke yake.
Hapana, kijana alikuwa ameshahamia kwake, alimvuruta akaenda kaishi kwake.
Wa?
Sandra huko huko.
Sasa wameachana.
Hey, waliachana tangu last 3 days ago, na hii chai nilishai kuimwaga 4 days ago, 3 days ago. Sandra
Nilikuwa ninaona akinini Sandra, I think amelala. Sandra, are you there?
atakuwa amelala, amelala.
Juu walikuwa wameachananga tena wakarudiana, ndio tena wameachana.
Yeah, unajua walivyoachana mwanzoni tulimpiga tukapiga ule kijana mawe, tuka kijana tapeli, tukamtukana matusi ya kila aina. Kumbe behind the tent ule kijana ni muoga sana Roch, ni muoga sana kwa sababu kitu kidogo hapendi kuja kuadresiwa, anaogopa mambo ya matusi ya TikTok, so akaenda missing, akapata depression.
Lakini Boscan si huyo chali ndo alitusingi demu wake pia ex wake. Ama si huyo YBK, si ni huyo?
Yo.
Ah ah.
The lady,
Alikuwa na dating demu fulani alikuja akamtusi TikTok.
but le demu ndo alianzaga kusema mambo ya kunuka, ndo demu ndo alianza, but kwenye hii hapa ni Hani ndo mwenye makosa, ni Hani ni tapi.
Oh.
We ogopa thank you, thank you Munae, nianziza nnyo. Ogopa mwanaume mwanamke ambaye anapewa lions za kutosha, anaenda kula peke yake, anasema hizi ni jasho langu, wakati mboka wamepiga wote. Ogopa mwanamke
Wa? Na sina kumbuka kuna mtu aliwarushianga Lions, by the way, Lions nyingi
si ndo ameenda kununua kitanda, alienda kununua kitanda,
karibu 10. Hakumgawia.
alimwambia wewe ingiza kidole kwa mkundu nusu, hakuna.
Na sasa mwanaume mwenyewe yuko wapi sasa hivi?
Mungu ni mwema, makofi kwake Mungu. Tuma makofi majirani, makofi kwa IBK. Kama we ni timu wa IBK, makofi tafadhali.
Ila majirani, mi naona pia familia ya girlfriend ilikuwa imemketia sana huyu kijana. Unakumbuka kuna wakati walikuwa anafanya kama content, lakini ungeangalia uone tu kuna kitu hakipo sawa.
Si ndo nakwambia aliingizwa kwenye chupa.
Mm?
Rochi, ulikuwa umeniuliza swali, kijana yuko wapi sasa?
Na yeah.
Mungu ni mwema, makofi kwa Mungu.
Kwani ni kweli alitolewa nini?
Mungu amemwonekania kijana, ameenda amepata two bedroom.
Boscan alitolewa Mboro.
Ni two bedrooms? Amenipatia house tour by the way. Ngoja niangalie, unajua lazima leo nimerekodi hiyo kitu kwa unajua mimi ghafla nimejikuta nikiwa nikaingia timu yake kwa sababu sipendi kuona mtu ana nani bwana ana
Ni kweli alitolewa Mboro Boscan.
eh?
Alitolewa Mboro.
Hizo ni gani tena?
Mimi nauliza kama alika. Unajua watu wa Nyeri wana Nyeri si umesema ama umesema nini?
Ah, ah. Yani alitaka pasi ilichomwa, yani pasi ilikuja ya motomoto. Ina maana ni ya mwanaume ya mwanamke ni hani aende akamchome aondoke na mboro, lakini Mungu akakinga mkono hakuondoka nayo.
Acha nipauze.
Uniogopa wanawake wa Nyeri watakunyerify.
Record.
Ngoja ngoja niweke, ngoja tuweke, Ngoja nikujibu ile kitu umeniuliza.
Thank you. Thank you, my sister.
Austua
Kwanza niache ile Yes. Ah, the boy is happy. So this is the humble beginnings of the small boy. So this is the sitting room, of course.
Akina ni mpole.
Ile board nitaweka, don't worry.
Hanaga maneno.
Sasa kidogo hiyo nitafanya within no time. So this kitu yake ya kukanyaga itakuwa hapa, then I will buy a coffee table.
Ati is 22.
These are two bedrooms. Sasa nani ameweka lights za red? Weka blue bana. Hapa weka.
Hapa ndo amehamia sasa.
So this is the kitchen.
Ni hani gongesha matiti kwa ukuta.
Kuja. So this will be the kitchen. Ona, it's an open kitchen. Mungu akinijalia nikuwe kasichana kazuri kakinipikia hapa ndani after lunch.
Naye nyege hazimuishi kasichana kanini tena sasa hivi?
Nitakuwa na kawatch nikiwa sitting room. Okay. So this also so this is the guest onyeshe hii ni bathroom sasa ya guest.
E, amepata pesa, ana zaidi ya 1 million.
Hii ndio bathroom.
Kwani amepata wapi?
Nikawe ni kwa hapo.
E,
Yeah, alisema sahi ako na doa na shida.
Ala, kwani anafanyanga forex menace ama au
Mi sijui by the way, mi nilikuwa tu namsikiza.
anafanyaga anafanyaga, I know.
oh, anafanyanga.
And this is
Okay.
Eh,
the pencil. This is how this
Basi ako sawa.
ako sawa,
Ako sawa, amesema sahi ako sawa. There's no going back.
ako sawa naye.
enjoy life, happy luck. Eh? Umeona? God is telling me, you know what, my brother Young Blood, come on.
Hizo ni designer amevaa. Eh?
Uh-oh. Really? Haya.
I hope, bro, I hope this Isli.
So this is
Of course sini Isli ndio mambo yote.
inafanya kazi.
Isli ndio kusema.
Isli ni taki ya Kenya.
Umeona hiyo bedi,
Eh, huko ndio kusema.
Na lights ni yellow. Eh, bwana. Hapo bana.
bedi ndio hiyo,
Watu inakuwa tu mbaya.
Yaani siko najua huyu chali ni mdogo 22 year. What?
bado ni mdogo, alianza umalaya naye zamani.
He's still young.
Hii room hata sijaweka stima. Sasa this is another room.
Nika alianza akiwa high school.
Hii nitaweka setup because right now I know how to make some dollars.
We. Lakini hawa si huwa wanakosana wakirudiana Boscan surely. Hawa tutawaamini aje?
So you see this guys, you see this, this is a line.
But no, this time around sijui kama wanaweza karudiana. Boy child ameongea kwa uchungu sana,
This is my line. Sasa nionyeshane. Hii line ni yangu kutoka 2020, 2020.
akaongea mambo ambayo hakuwahi hata kuongea kipindi cha nyuma.
Hii ndio iko na yangu, iko na TikTok yangu. Bana, msichana alifanya nikachange hadi namba juu mademu angenitext and my haya.
Eh?
Sasa hapa ndo nitatengeneza
Haya, hiyo ndo house tour yake hiyo.
Na uko na nyali anaongea ongea kidogo.
Ayo, girlfriend.
Eh?
Si mlisema waliachana for 3 days. Huyo msichana waliachana 3 days ago na tayari ako na mtu kwa nyumba usiku.
Huyo msichana.
Ah, ah, huyu msichana
Lakini hatujui ni nani ako hapo, hakusema kitu yoyote, so we can't, hatuwezi make judgment.
no, huyu demu amesema kwamba alikuwa na boyfriend wake wa zamani, alikuwa anampatia pesa za chini chini. Kwa hiyo nafikiri labda wamerudiana. Na Rutu huyu demu kumuingiza wakiwa na Anabenta ili aingie kwenye kundi lao pia ni aweze kumconfirm.
Boscan hiyo sikuamini.
Boscan hiyo ni uongo.
Hapa Samia alikuwa majirani, Samia alikuwa akituma my love me huko,
Ah, ui, Boscan stop.
watasema wako hapa. Majirani, semeni ukweli. Rochi mute wakwambia ukweli. I swear to God. Alikuwa huko akituma my love me, I love you, I love you, I love you. Anabenta anapigana vita si kwa huyo demu.
Kwa nani? Na anapenda anapigana vita kwa Oga Obinna.
Kwani Roch ulikuwa umelala hukuona hizo?
Anabenta ametoa kwa Oga Obinna
Sikuona.
Walai alituma hizo I love you hizo.
akarudi kupigana vita TikTok. Alituma I love you za kutosha.
Allah.
Eh, eh. Unafikiri na kudanganya?
We? Sasa Anabenta ako tayari for Nihan.
Anapenda
Lakini sidhani nani atakubali.
Nani?
Ni Hana.
Wacha ni Ana aende hapa wachome na pasi.
Okari, Okari, Okaro, Okaro. Siku hizi relationship mtu anamsha na pasi, mwingine anamsha na maji baridi asubuhi.
Maji baridi na Cindy nani?
Ni Ana aende hapo.
We,
Nimechoka.
mbaya, haya mapenzi sio mchezo. Hmm?
Si rahisi.
Sema tu na huyo boy child, no matter what, because alivyo address guys, ameaddress akiwa mpole. By the sijui kama kuna vitu ngoja niwasikilizishe baadhi ya ikiisha hii nitatoka live. Ngoja niwasikilizishe.
Hebu tusikilizishe.
Just go.
Eh, ah, ah.
Go.
So nilitumia simu nyingine ambayo iko live, hiyo nyingine ngoja nije niangalie. Hii ilikuwa ya kina Cindy.
Nimechoka.
Just go. Go. I don't want.
Ngoja nitafute hiyo nyingine.
I don't want. I don't. Just go. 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 And you have nothing to smile.
King Master, usubiri bibi yako hizi story mingi ziishe.
Ya
Kubembeleze kiki mwanaume, unabembeleza aje ati calm down, calm down. Bembeleza bibi yako vizuri.
Wewe usubiri bibi yako hizi story mingi ziishe.
Kiswahili King Master. Ongelesha bibi na Kiswahili.
Hiyo ni hiyo.
Hii mapenzi ya mimi. Mapenzi ya kilio. Anapika.
Peleka Cindy OC. Leta ndoo. King Master, leta besheni.
Ya kwangu
Ah, ah. By
Oi, pole Cindy.
imeishinda ya kwa wenyewe nitaweza hawa.
Hii sitaki kwanza kuili. Hii sitaki kuwachezeshea. Hii ipo kwenye recap.
Ni mimba guys.
Hii itakuwa kwenye recap ya kesho hii recording. So nikichezesha sasa hivi hapa.